So ladies and gentlemen, most of the time I do come here, huwa naja hapa nikiwaambia ya kwamba saa hii vile vitu ambavyo vinaendelea kwenye nchi ya Kenya 254 vinatudhihirishia kabisa ya kwamba dunia imeisha, na vile vitendo viovu ambavyo vinafanyika ni ishara kabisa ya kwamba dunia inaenda kuisha. Kwenye video hapa nimekuwekea mtoto ambaye ako na miaka 28, 28 good years. Unavyomuona vile ambavyo yuko hivyo hivyo unavyo unamuona ako na miaka 28, na huyu mtoto bana ni mtu ambaye hana ile upeo wa kusikia, yani ni deaf, yani ni tutamwitaje, ni kiziwi. Yes, kiziwi hasikii ama utaona wazi kabisa hasikii hata hivyo ambavyo unamuona. Na tatizo kubwa ni kwamba alizaliwa na mama yake. Huyu msichana anaitwa Njeri Mugure. Njeri Mugure alizaliwa na mama yake. Alipozaliwa na mama yake, ile wakati mama yake yuendelea kumshughulikia kumshughulikia mpaka akaja akagundua ya kwamba huyu mtoto hana upeo wa kusikia ama hana uwezo wa kwamba anaweza akasikia endapo mtu ataongea. Hivyo basi mama alisikia ile aibu ama alijiona kambe kama amepewa na Mwenyezi Mungu mtoto ambaye hastahili yeye kupawa, akajiona kambe kama ni malana, na instead akawa na ile matamanio kambe kama yajuta kwa nini alizaa kiumbe kama kile, ama yajuta kwa nini alimzaa mtoto kama huyo. Hivyo basi akajaribu juu chini ili aweze kumuua huyu mtoto, lakini kila endapo atajaribu ile dili zake zilikuwa zina fail. Ndiposa akaamua akamfungia ndani ya nyumba huyu mtoto bila chakula, bila chochote, yafanya tu kuja akumpa chakula siku ya kwanza, akishaenda wiki nyingine anakuja mwezi hivyo. Lakini Mwenyezi Mungu naye huyu mtoto akawa anahakikisha kwamba anamshughulikia kimiujiza mpaka yani hawezi akafa, kwa sababu mama alikuwa anataka huyu mtoto akufe na njaa kwa ufupi, lakini mtoto kwa sababu ya miujiza ya Mwenyezi Mungu hakuweza kukufa, na mtoto alifungiwa kwa miaka takriban 10, 10 good years ndani ya nyumba just because of her disability ya kwamba hawezi akasikia. Hivyo basi majirani siku nyingine ndo akaja akashtukizia ya kwamba yule mtoto pale ndani ya nyumba amefungiwa in a way that hata kuoshwa kwake ni balaa. Kuoshwa yani ile kwamba aoshwe aekwe ni balaa. Mtoto akitaka kutoka nje ama mama ashatoka nje, akirudi anamfunga cheni ili wakati anataka kutoka anamfunga ili asiweze kuwa na access ya kutoka nje, kupata jua nje, ili at least viungo vyake viwe vizuri, imeshindikana pia. You can just imagine ni roho gani ambayo mtu ako nayo, hiyo roho ya kwamba unaweza ukafanyia mtoto wake, mtoto wako ambaye umemzaa mwenyewe, mmembeba miezi 9 hapa, awe ni kiwete, awe ni bubu, awe ni kipofu, awe ni kiziwi. Mara ngapi tumeweza kuona watu wanatembea na watoto wao ambao wako na disability, lakini kwa sababu wako na ile shukrani ya kwamba alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amenipa ndo huyu. Kuna wengine mpaka leo tunavyoongea wanatamani wawe na mtoto ambaye hata ni bubu, lakini wawajivunie kwamba niko na mtoto, lakini hawajaweza kupewa. So I'll read the statement hapa ambayo imeandikwa hapa na Njeri wa Migwi pale X, ambayo imeweza collaborate the full story of this lady, na hivyo basi mwisho akaomba msaada mwenye nacho aweze kusaidia, kwa sababu sasa hivi tunavyoongea wameweza kumchukua ili waweze kumsaidia, kwa sababu msichana ni kambe kama sasa hata viungo vyake imekuwa shida mpaka kutembea, kwa sababu you can just imagine ya kwamba uko na miaka 28 umewekwa ndani ya nyumba, na baada ya kuwa umewekwa ndani ya nyumba hata jua wenyewe kuliona imekuwa balaa. So this is what she wrote. Her mother locked her away about 10 years ago due to her disability. She sometimes is even chained on the seat and never allowed to go outside due to the deplorable condition and the malnutrition, lack of sun, and she often left in her own excrement. Her bones are brittle and is unable to walk and unsupported. Her language is now guttural the sound. Whereas neighbors say that she used to be vocal. Those days alikuwa anaweza kuongea. Njeri has not been cleaned in long time in all either Njeri and the house mom have been cleaning her, but due to the formation of the scales of her skin, she also has oral thrush and other issues. You can just imagine. Huyu msichana alikuwa haoshi, na hata baadaye ambapo alikuwa ashapatikana na majirani, Baada ya kwamba wanajaribu jaribu kumuosha, ile ngozi yake imekuwa kama na makoko, yaani ngozi ya binadamu imekuwa na makoko kwa sababu hawezi kuoshwa ama alikuwa haoshwi kwa takriban miaka 10. Huu ni unyama wa hali ya juu sana, unyama wa juu sana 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 kiukweli. Sasa unaona mpaka wanasema hapo awali huyu msichana mdogo alikuwa anaweza kuongea. Majirani wanasema kwamba huyu msichana awali alikuwa na uwezo wa kuongea, lakini saa hii ameshindwa kupata ule uwezo wa kuongea kwa sababu ya kwamba ameketi ndani ya nyumba muda mrefu, hana uwezo wa kuwa anaweza akapaza sauti. You see, having rescued, ameendelea hapa, having rescued her, we took her to the hospital and reported the matter to Kihara Police Station. We are doing P3 today for the arrest of the mother due to the gross negligence. Yani baada ya kwamba wamemchukua, wameweza kumchukua na kumpeleka hospitali. Hivyo basi, baada ya kumpeleka hospitali, wamechukua hino ripoti kuipeleka kwenye police station ambayo inaitwa Kihara, na hivyo basi yule mama anafaa achukuliwe hatua, ama mamake anafaa kuchukuliwa hatua baada ya kitendo kama hichi ambacho amekifanya dhidi ya mtoto wake mwenyewe aliyemzaa mwenyewe kutoka kwenye tumbo lake. This is unexpectable. This is unacceptable and it's unexpectable. Yani hairuhusiwi kufanyika na haitarajiwi kabisa kufanyika kwa mama yoyote yule, kwa sababu sio mzazi ama sio mtu yoyote yule ambaye anatarajia mtoto wake awe mgonjwa ama mtoto wake azaliwe kwenye certain condition ambayo atatoka nayo duniani. Condition ambayo mtoto atatoka nayo duniani ni kwa sababu ya Mwenyezi Mungu ametaka, nitasema, ama kwa sababu ya processing fulani ambazo zilifanyika kwenye ile process ambayo yule mtu ana ujauzito. Na huwa anasema siku zote Mwenyezi Mungu peke yake ndo anapeana mtoto hapa duniani. Kuna watu ambao wanaenda mpaka kwa waganga maskini ili mradi wapate watoto. Kuna watu ambao wanafanya vituko maskini ili mradi wapate watoto. Mwisho wa siku wakishapata yule mtoto wanapata ni mtoto wa maajabu maajabu. Hino video sijui kama watu wa YouTube wataikubali, lakini nataka nikuwekee the full video uone venye huyu msichana amekuwa rescued kutoka kwenye ile nyumba na kujaribiwa kusaidiwa ili aweze kutembea maskini na kupewa chakula, aanze kukula chakula ambacho kiko na nutrition, kwa sababu ni mtu ambaye hajaona jua, na kama tunavyojua jua linasaidia mtoto hata kusaidia viungo vyake ili viweze kuwa strong. So you can just imagine huyu msichana ama huyu mtoto wa kike anachokipitia, miaka 28, 28 years old lady anakaa hivi kweli jamani, miaka 28. Mpaka kuna video ambayo tumeonyesha hapo, pia nitaionyesha endapo watu wa YouTube wataikubali, utaiona. Kama utakuwa utaiona hapa, itakuwa imeshindikana, imekataliwa, utaweza kuiangalia pale kwenye Chipande TV Telegram, nitaiweka pale, najua kule hizi kataliwa, utaiona ya kwamba anaoshwa nywele zake ambazo zimegandiana hivi just because hazichanwi, hazioshwi, hazisongwi, hazipakwi mafuta, ziko hivyo hivyo more than 10 years. Unaweza ukafikiria ukaimagine your story. Watu wamekuwa wanyama jamani, uno unyama kama huno. Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atusamehe kiukweli, Mwenyezi Mungu atusamehe kwa sababu madhambi ambayo tunayafanya ni mengi sana kama binadamu, na ukiona kitu kama hichi kinafanyika mbele ya hadhara mpaka miaka 10 ndio kinakuja kinagundulika. It is what it is. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share this video.